Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Huduma za afya za zizima nchini Uganda kufuatia mgomo wa madaktari nchini humo wanaodai mishahara zaidi.
Leo hii asubuhi mkina dokta mmoja alikuja akaanza kuongea ati nyinyi wote mutokeni.
Serikali ya Saudi Arabia yaanza kuwahoji vigogo waliokamatwa kutokana na tuhuma za ufisadi. Liberia yatishiwa kukumbwa na mtikisiko wa kikatiba baada ya mahakama ya juu kuahirisha marudio ya uchaguzi wa urais.
Katika michezo usiku huu, bingwa wa Olimpiki Jemima Sumgong apigwa marufuku miaka 4. Ni baada ya vipimo vya Mkenya huyo nje ya mashindano kuonyesha alitumia dawa ya kusisimua misuli iliyokatazwa katika michezo.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Hospitali za umma nchini Uganda zimelazimika kusitisha huduma kwa wagonjwa wasio wa kulazwa. Baadhi ya huduma za upasuaji na matibabu kwa wagonjwa wa ukimwi hii leo kwa sababu ya mgomo wa madaktari ulioanza jana. Karibu madaktari 1300 wamegoma wakidai malipo zaidi ya mishahara na hali njema za vitendea kazi. Siraj Kalyango anatuarifu zaidi kutoka Kampala.
Niko nje ya hospitali ya taifa ya rufaa pekee hapa nchini, inaitwa Kiruddu, Kampala. Hapa wagonjwa wanatoka katika sehemu mbalimbali za nchi wakiletwa hapa kuweza kupata ushauri wa madaktari na kutibiwa. Hatukubaliwa kuingia ndani kuweza kupiga picha, lakini kuna baadhi ya wapiga picha wa vituo vya hapa waliweza kuingia ndani na kupiga picha. Mapema asubuhi tuliweza kuingia ndani humo bila kamera na tukaona kile kilichokuwa kinaendelea. Mapokezi kulikuwa hakuna watu na baadhi ya vyumba hakulikuwa hakuna madaktari au manesi. Wagonjwa walikuwa nje hawana msaada. Madaktari chini ya kivuli cha chama cha madaktari nchini wamegoma kwa sababu tatu. Kwanza, uhaba wa madawa kuwatibu wagonjwa. Pili, mshahara duni, na tatu, dhidi ya kile wanachosema kuhangaishwa na kuandamwa kwa madaktari katika kile kinachoitwa vita dhidi ya rushwa. Baadhi ya watu waliokuwa wakitoka hospitalini wametuambia kuwa wanahisi kama wameachwa.
They have not treated me because they have said that we go home and we come back after 2 weeks and we get treatment.
Madaktari hawajanitibu kwa sababu wamesema twende nyumbani halafu turudi baada ya wiki 2 kupata matibabu.
My mother's just passed away because the doctors were careless.
Mamangu amefariki dunia sasa hivi tu kwa sababu ya uzembe wa madaktari, hawakumhudumia.
They never attended to her.
Leo hii asubuhi mkina dokta mmoja alikuja akaanza kuongea ati nyinyi wote mutokeni.
Mbali na Kampala, katika mikoani nako mgomo wa madaktari umewaathiri. Inaripotiwa hospitali mengi hayakufanya kazi pamoja na vituo kadhaa vya afya. Na vile vile katika baadhi ya mahospitali baadhi wafanyakazi wamekuja, lakini sio wengi wa kawaida, na hilo limeathiri mgomo ambao unaendelea na madaktari. Serikali kwa upande wake imeomba madaktari kuacha mgomo wao, ikiahidi kwamba itashughulikia masuala yao kama vile kuwapa mshahara, lakini kwa sasa bado inajadili. Siraj Kalyango, BBC, Kampala.
Na maelezo ya kina kuhusiana na taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Sakata hilo la madaktari wa nchini Uganda kugoma wakitaka maslahi zaidi. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Umoja wa Mataifa na makamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu wametaka muungano unaoongozwa na Saudi Arabia kubatilisha uamuzi wa kuzuia misaada kufika Yemen. Umoja wa Mataifa unasema vizuizi vya barabarani, anga na bahari ambavyo inafuatia shambulio la makombora Na waasi wa Houthi kule Riyadh inazidisha kile ambacho tayari ni hali mbaya zaidi ya uhaba wa chakula duniani. Ujumbe wa wanajeshi wa Umoja wa Afrika wa kulinda amani nchini Somalia umeanza kupunguza vikosi vyake. Askari 1,000 wataondoka mwishoni mwa mwaka. Kuna askari zaidi ya 20,000 kutoka kwa mataifa matano ya Afrika Mashariki wanaopambana na wapiganaji wa Al-Shabaab nchini Somalia. Kupunguzwa kwa majeshi ni hatua ya kuelekea kurudisha majukumu kamili ya usalama kwa majeshi ya Somalia. Wanasayansi wanatengeneza kifaa kipya cha kupima malaria kupitia pumzi. Timu ya wanasayansi kutoka Marekani wanasema kwamba watu wanaougua malaria wana harufu maalum katika pumzi zao ambayo huonyesha dalili za ugonjwa huo. Kifaa hicho bado kinatengenezwa na kinahitaji kuimarishwa, lakini jaribio lililofanywa nchini Malawi limetoa matokeo mazuri. Na serikali ya Saudi Arabia imeanza kuwahoji watu waliokamatwa siku chache zilizopita katika shughuli ya kuwaondoa mawaziri, wana wa ufalme na wafanyabiashara wanazuiliwa kufuatia uchunguzi katika kashfa ya ufisadi. Lakini wakosoaji wanasema ni jaribio la mwanamfalme Mohammed bin Salman kuimarisha mamlaka yake. Esther Kahumbi ana maelezo zaidi.
Ni mrekebishaji mwenye maono au ni kiu tu cha madaraka na kujitakia makuu? Mwanamfalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman sasa anasemwa kuwa hayo yote baada ya kuagiza kukamatwa kwa watu mashuhuri. Wana wa ufalme 11, mawaziri 4 pamoja na watu wengine wenye umaarufu nchini humo wanaripotiwa kuzuiliwa katika hoteli hii mjini Riyadh. Wote walikamatwa kwa madai ya kuhusika katika kashfa ya ufisadi.
That we may have not seen in our region.
Katika orodha hiyo ni bilionea mwanamfalme anayejulikana kuzungumza wazi Al Walid bin Talal, mmiliki wa hoteli ya Savoy mjini London na mwekezaji katika kampuni za Twitter na Apple, rafiki mkuu wa mwanamfalme wa Uingereza Charles.
Actually, the emphasis is on our region more than outside our region.
Jeshi la Saudia sasa lipo mikononi mwa mrithi huyu wa mfalme baada ya mtu aliyekuwa analisimamia kuondolewa, na ana marafiki wenye madaraka. Ana umri wa miaka 32 tu na tayari ameunda urafiki wa karibu na serikali ya Trump. Ametangaza vita dhidi ya msimamo mikali ya kidini na ufisadi. Mtikiso huu katika uongozi wa Saudia haukutarajiwa. Umempa mrithi huyu wa mfalme Mohammed bin Salman mamlaka juu ya taifa tajiri zaidi la Uarabuni, lakini kuwaondoa viongozi wakuu hadharani namna hii ni hatari. Mwanamfalme huenda akawa ni maarufu miongoni mwa vijana wa Saudia, lakini maadui wake nao wanaongezeka.
The House of Saud is really, really sensitive to this notion that it's corrupt, that it's feeding off public funds.
Nyumba ya Saudia ni tahadhari sana na wazo kuwa inahusika katika ufisadi. Kwa hivyo atajipa umaarufu kwa kuchukua hatua hizi.
And so he's going to be popular with those measures. But at the same time, there is an entrenched elite that has grown fat off the system, and it's going to fight back, it's going to push back.
Lakini wakati huo huo kuna matajiri ambao wamejinufaisha na mfumo uliopo, lazima watapambana, na kwa hivyo atalazimika kusawazisha umaarufu wake miongoni mwa raia na mvutano unaibuka kati yake na watu mashuhuri.
And so he's got this balance between popularity on the street and raising tensions within the elites in society.
Saudia iliungana mwaka 1932. Kutakuwa na hofu kuwa gundi iliyowaleta pamoja imo hatarini ya kubanduka. Esther Kahumbi, BBC.
Na tujadili swala hilo sasa na mchambuzi wetu wa masuala ya Mashariki ya Kati Ahmed Rajab. Asante sana kwa kuja studio. Huyu waziri kijana bwana mdogo sana, miaka 32, anakamata vigogo, anatoa wapi nguvu hii?
Nguvu hizi ni kwamba yeye ni mrithi wa ufalme katika Saudi Arabia, na kwa hakika nafikiri tunaweza kumsikia au akitangazwa kwamba ni mfalme katika siku ambazo si za mbali sana, za karibu kabisa, kwa sababu hii kukamata kamata ni njia ya kusafisha safisha, kuondosha wale ambao anahisi kwamba ni maadui zake ambao wataweza kumpinga. Na kwa hivi sasa katika Saudi Arabia kuna makundi matatu ambayo yanampinga. Moja, family ya aliyekuwa mfalme Abdullah, wengine aliyekuwa mfalme Fahad, na aliyekuwa awe mrithi vile vile, aliyekuwa mrithi wa kiti cha ufalme Prince Nayef. Makundi haya matatu anampinga, kwa hivyo na yeye amechukua hatua ya mwanzo kuwapiku.
Kwa hiyo anasafisha safisha na vijana wanakubali sana hatua hii bila shaka, lakini wale wazee ambao tayari wamejikita atakuwa ametengeneza maadui sana.
Na si vijana wote, na vile vile ukumbuke kuna jeshi, na jeshi inasemekana kidogo linachemka chemka. Kuna watu ambao hawapendi kuona kwamba makamanda wao wamekamatwa na kutiwa nguvuni. Kwa hivyo hali ni tete Saudi Arabia. Tusione kwamba mambo yamekwenda shwari mpaka sasa, lakini hali yake anayokabili ni ngumu, na anajiingiza katika mambo ambayo Hapasi kujiingiza.
Donald Trump alikuwa hivi karibuni mwaka huu amekwenda Saudi Arabia. Inawezekana anapata pia kiburi kutokana na kuungwa mkono na Marekani.
Mmoja wa watu ambao wamewakamata Prince Al-Walid bin Talal ni mtu ambaye Trump hampendi, na yeye Prince Al-Walid vile vile hampendi Trump, na hata kabla Trump kuchaguliwa kwa rais alishaandika katika Twitter na kupinga kwamba huyu mtu hafai kuwa rais. Sasa inaonekana wengine wanasema kwamba anamdekeza au kumfurahisha Trump kwa baadhi ya hatua alizochukua. Na ukumbuke kwamba huyu Prince Al-Walid, mmoja ya sababu ambazo anampinga Muhammad bin Salman ni kwamba Muhammad bin Salman amekuwa tayari kuuza baadhi ya mali za rasilimali za taifa za Saudi Arabia kwa wageni, na yule bwana Prince Al-Walid ni mmoja katika wale wenye kupinga utajiri wa Saudi Arabia usiuzwe kwa wageni.
Na kama ulivyosema, Bin Talal, mmoja wa matajiri duniani wakubwa sana, amekamatwa, na si kwamba kama kukamata kwetu kwenye gereza, yuko kwenye hoteli moja nzuri sana ya
Wakubwa sana. Nzuri Ritz kule Carlton, Riyadh.
hata hii ni tishatisha tu au ataburuzwa mahakamani?
Nafikiri wataburuzwa mahakamani kwa sababu mfalme Salman ameunda tume ya kupambana na ufisadi ambayo amekabidhiwa Muhammad bin Salman kuwa ndo anaisimamia. Kwa hivyo atatumia kuwatia adabu wale ambao wanahisi wanamkalia vibaya.
Ahmed Rajab, asante sana. Najua ni swala refu na litakavyoendelea utakuja kutuchambulia bila shaka yote.
Inshallah.
Asante sana Ahmed Rajab, huyo mchambuzi wetu wa masuala ya Mashariki ya Kati. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke, nitarejea baada ya muda si mrefu. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London, uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Madaktari wameanza mgomo wa kitaifa nchini Uganda na kudumaza shughuli katika hospitali za umma. Huduma zimesitishwa kwa wagonjwa wasio wa kulazwa, baadhi ya upasuaji na hata matibabu kwa wagonjwa wa ukimwi. Serikali imekuwa ikivutana na madaktari hao juu ya nyongeza ya mishahara. Serikali ya Saudi Arabia imeanza kuwahoji watu waliokamatwa siku chache zilizopita kuhusiana na ufisadi. Mawaziri, wana wa ufalme na wafanyabiashara hao wanazuiliwa kufuatia uchunguzi katika kashfa ya ufisadi, lakini wakosoaji wanasema ni jaribio la mwanamfalme Mohammed bin Salman kuimarisha mamlaka yake. Na tuelekee nchini Liberia ambapo macho yote nchini humo yanaiangalia tume ya uchaguzi wakati ikichunguza madai ya udanganyifu katika duru ya kwanza ya uchaguzi wa urais uliofanyika mwezi Oktoba. Mahakama ya juu kabisa nchini humo imeahirisha marudio ya uchaguzi uliokusudiwa kufanyika hii leo kwa kusema hautofanyika hadi pale tume ya uchaguzi itakapochunguza madai hayo. Hakujatolewa tarehe mpya ya kufanyika uchaguzi wa marudio. Dayo Yusuf anatuarifu zaidi.
Leo ilitarajiwa raia wa Liberia wangepiga kura. Iwapo kura hiyo ya marudio ingefanyika kama ilivyopangwa, basi makamu wa rais Joseph Boakai hangekuwepo hapa ofisini mwake, bali angekuwa anasubiri kwa hamu matokeo. Mgombea aliyetokea nambari 2 ameungana na mgombea namba 3 kupinga matokeo ya uchaguzi uliofanywa mwezi Oktoba.
The way NEC worked and even the
Kwa namna tume ya uchaguzi ilivyofanya kazi na hata ugomvi wa ndani ya tume na yale yote tumeshuhudia hata baada ya usajili wa wapiga kura, nilikuwa na shaka iwapo wangeweza kuandaa uchaguzi wa kuheshimika ulio huru na wazi.
and I will be free, fair, and transparent.
Mahakama ya juu kabisa sasa imeahirisha uchaguzi huo kwa muda usiojulikana na kuiagiza tume hiyo kuchunguza madai ya wizi wa kura yaliyotolewa. Mahakama hiyo pia ilimwagiza mgombea aliyewasilisha malalamiko Charles Brumskine kushauriana zaidi na tume hiyo ya taifa. Japo anatilia shaka uwezo wa tume hiyo kufanya maamuzi ya haki, amepongeza uamuzi wa mahakama kuahirisha uchaguzi.
It's been a great day for our country. First time for
Imekuwa siku kubwa sana kwa taifa letu. Unajua, kwa muda wote niliyojua nchi yetu tangu tuseme mwaka wa 44, ni mara ya kwanza kabisa kwa mahakama ya juu zaidi kusitisha uchaguzi au marudio ya uchaguzi wa urais kwa sababu tume ya uchaguzi imekosa kufuata mkondo wa sheria.
were not proceeding in accordance with the law.
Hata hivyo, mgombea aliyepata ushindi wa awali, mwanasoka wa zamani George Weah, anaona kugongwa zaidi na uamuzi huu, lakini wafuasi wa chama chake cha Muungano wa Mageuzi ya Demokrasia CDC wanasema kuwa uamuzi huu unaahirisha tu ushindi wao, lakini haubadilishi chochote. Na uamuzi huu sasa umesababisha hali ya kuchanganyikiwa hapa juu ya hatma ya uchaguzi. Rais anayeondoka Ellen Johnson Sirleaf ana muda wa hadi Januari katikati kukabidhi madaraka kwa rais mpya.
Iwapo suala hili halitatatuliwa kabla ya hapo, basi nchi hii itatumbukia katika mkasa wa kikatiba. Dayo Yusuf, BBC.
Na sayansi ya anga inazidi kushamiri barani Afrika. Katika kipindi cha miaka 10 iliyopita, Misri, Afrika Kusini na Nigeria zimezindua satelaiti zao za anga, lakini nchi za Afrika hazizindui satelaiti tu, bali pia zimetengeneza darubini za redio ili ziweze kuangalia anga kutoka ardhini. Afrika Kusini imekuwa nchi ya kwanza kufanya hivi na sasa Ghana ni nchi ya pili barani Afrika. Suluma Kasim anatusimulia zaidi.
Huu ni mpango kabambe ambao utaiwezesha Ghana kufanya uchunguzi wa anga za mbali. Uchunguzi huu utawawezesha wanasayansi wa Ghana kukusanya data kutoka angani, na ndio wanafanya majaribio darubini hii ya mita 32 ambayo imetengenezwa kwa kutumia mnara wa zamani wa mawasiliano ya simu. Imechukua miaka 5 kumaliza. Kwa mujibu wa wanasayansi wa Ghana, hili dishi moja ni kubwa kabisa darubini ya redio barani Afrika. Dr. Bernard Asabre ni meneja uchunguzi na kiongozi wa wanasayansi katika eneo hili.
There is no radio telescope in our vicinity.
Nchini Ghana hakuna darubini ya redio, hivyo hiki ni kitu cha ajabu sana kwa sababu tunaweza kuchunguza kitu angani ambacho hakijawahi kuchunguzwa.
So it is something amazing because we can observe something in the sky.
Ghana ni nchi yenye jitihada kubwa sana katika utafiti wa anga za mbali barani Afrika, na inakisiwa kwamba imepokea dola za Kimarekani milioni 10 kutoka idara ya mawasiliano ya kimataifa ya nchini Afrika Kusini. Idara hii ndio inagharamia mradi huu wa Ghana ili kutengeneza mfumo wa darubini za kufanya utafiti wa anga uliopewa jina Square Kilometer Array. Na hawaishii kwenye utafiti huu tu, lakini kutakuwa na kituo cha utafiti juu ya mabadiliko ya tabia za nchi na kuchunguza hali ya hewa na matukio kama tetemeko la ardhi na mzunguko wa dunia. Lengo hasa ni kutabiri hali ya hewa ili kuimarisha kilimo barani Afrika. Bila shaka maendeleo haya ya kisayansi yameinufanisha Ghana na imesaidia sana katika sekta yake ya kilimo. Serikali imepanga kuongeza fedha za kugharamia utafiti na maendeleo ya sayansi na teknolojia na uvumbuzi ili kufanikisha mpango wake huu kabambe na kuwa mstari wa mbele katika sayansi ya anga. Suluma Kasim, BBC.
Naam, katika michezo hapo baadaye, nani amepewa mikoba ya Slaven Bilic West Ham? Beryl Wambani BMW atakuwa hapa muda mfupi ujao kwa maelezo kuhusu mtu aliyechukua kazi hiyo pamoja na habari nyingine za michezo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nitarejea baada ya takriban dakika 2. Karibu tena katika Dira ya Dunia hapa London, na sasa ni habari za michezo moja kwa moja kwake Beryl Wambani.
Asante sana Salim. Shirika la kupambana na utumiaji wa dawa katika michezo nchini Kenya, ADAK, limempiga marufuku ya kutoshiriki mashindano yoyote kwa kipindi cha miaka 4 bingwa wa Olimpiki mbio za marathon Jemima Sumgong. Mwezi wa 4, shirikisho la riadha duniani IAAF lilitangaza kuwa vipimo alivyofanyiwa Sumgong nje ya mashindano vilionyesha alitumia dawa aina ya EPO iliyokatazwa. Sumgong alikuwa Mkenya wa kwanza mwanamke kushinda medali ya dhahabu kwenye michezo ya Olimpiki. Tangazo la IAAF lilitolewa wiki 2 kabla ya mbio za marathon za mjini London mwezi wa 4, ambapo Sumgong alitarajiwa kutetea taji hilo. Tunabakia papo hapo katika riadha. Kamati ya kimataifa ya Olimpiki imemsimamisha mwanakamati mwanariadha wa zamani wa Namibia Frankie Fredericks anayekabiliwa na tuhuma za rushwa. Mshindi huyo wa medali ya fedha mara 4 kwenye michezo ya Olimpiki alishtakiwa nchini Ufaransa wiki iliyopita kwa madai ya kusafisha fedha na kuhusika katika rushwa. Amekuwa akichunguzwa kuhusu tuhuma kuwa alipokea kiasi cha dola 300,000 kama rushwa wakati wa kura iliyoteua mji wa Rio nchini Brazil kuwa mwenyeji wa michezo ya Olimpiki ya mwaka uliopita. Fredericks mwenyewe amekiri kupokea fedha hizo kutoka Papa Massata Diack, mwanawe aliyekuwa rais wa shirikisho la riadha duniani Lamine Diack, siku ya upigaji kura, lakini amekanusha ilikuwa rushwa ya kununua kura na kusema fedha hizo zilikuwa za malipo ya kazi ya mauzo aliyofanya miaka kadhaa kabla. Klabu ya West Ham imemteua David Moyes kuwa meneja wao kwa kipindi cha miezi 6. Ni baada ya kumfuta kazi Slaven Bilic hapo jana.
Moyes mwenye umri wa miaka 54 msimu uliopita alikuwa anaifunza klabu ya Sunderland ambayo ilishushwa daraja. Anakuwa meneja wa 16 katika historia ya klabu hiyo na anatarajiwa kuanza kazi mara moja, ingawa wachezaji wengi wako na timu zao za taifa kwa ajili ya mechi za kimataifa mwishoni mwa wiki. West Ham kwa sasa inashikilia nafasi ya 18 kwenye ligi kuu ya England na wamiliki wanatumaini kuwa Moyes ataikwamua na kuiwezesha kusalia katika ligi hiyo msimu ujao. Mji wa Tokyo ambao unajiandaa kuwa mwenyeji wa mchezo ya Olimpiki ya mwaka 2020 imepunguza tena bajeti ya mchezo hiyo kwa zaidi ya milioni 350,000 kutokana na shinikizo za raia wanaopinga gharama kubwa. Maafisa wanaohusika katika mipango wamepunguza gharama kwa kubadilisha mbinu za ujenzi na pia kwa kuweka viwanja viti ambavyo sio vya kudumu. Serikali ya Shinzo Abe imekuwa inakabiliwa na shinikizo kutoka kwa wananchi wanaotaka gharama za michezo hiyo ipunguzwe sana. Ni hayo tu Salim katika michezo.
Asante sana BMW na habari hizo za michezo. Naam, tumesikia mara nyingi kuwa chokleti nyeusi ni nzuri kwako na pia mvinyo mwekundu, lakini je, vipi bia? Wanasayansi wa Singapore wamepika bia inayoweza kuimarisha afya yako, ambayo wanasema inaweza kulisaidia tumbo na pia kukuza kinga ya mwili. Chama Omar Matata na maelezo zaidi.
Hakuna kitu kizuri kama bia baridi siku ya joto, na hata inakuwa nzuri zaidi wakati inapodhaniwa ni nzuri kwako. Wanasayansi nchini Singapore wametengeneza pombe yenye vijidudu vya bakteria vinavyojulikana kusaidia uyeyushaji wa chakula tumboni na kukuza mfumo wa kinga ya mwili. Alsin Chan amekuwa akifanya majaribio karibu mwaka mmoja sasa kwa kutumia maelekezo ya upishi wa mchanganyiko wa hamira, kilevi na maua pamoja na aina moja ya vijidudu vya bakteria vinavyosaidia uyeyushaji wa chakula tumboni na kukuza mfumo wa kinga ya mwili.
I thought it would be interesting to do something that is outside the scope of dairy products and come up with a new product that people have never actually have heard before.
Nafikiri ingevutia kufanya kitu nje ya uwezo wa bidhaa za maziwa na kupata bidhaa mpya ambayo watu hawajawahi kupata hapo awali.
Kila milimita 100, hiyo inazidi kidogo kinywa kimoja, ina karibu vijidudu vya afya bilioni 1. Lakini je, kuna soko lake?
It could do well for them to target it towards women.
Inaweza kufanikiwa kama mwanzo wamelengwa wanawake, kwa sababu wanawake kwa jumla hufikiria afya, hasa kuhusu chakula na kinywaji. Na pia tunaona wanawake wanadhubutu zaidi kujaribu kutumia bidhaa mpya.
Watafiti wamesajili umiliki na wanatumai kufikia mwishoni mwa mwaka ujao pombe hiyo itakuwa inapatikana baa iliyo karibu yako. Baada ya muda si mrefu, kunywa pinti moja ya bia kunaweza kusaidia siha ya tumbo lako, ukinywa kwa kiasi. Lakini Chama Omari Matata, BBC.
Naam, ni kukumbushe tu kuwa habari zaidi unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Habari mbalimbali za kusisimua kabisa. Vile vile matangazo yetu ya radio yanapatikana hapo na hali kadhalika matangazo yetu ya TV, na kuna makala nzuri kabisa katika tovuti yetu hiyo bbcswahili.com. Naam, na hatimaye Waswahili wanasema penye nia pana njia. Mtizame mwanamama huyu Angela Aita, amekuwa mwanamke wa kwanza na mtu wa tatu duniani kukwea mlima mmoja kwa kutumia njia ngumu kabisa, mlima mrefu duniani. Huu ni mlima wake wa mazoezi tu ambao ameujenga nyumbani kwake kwa ajili ya kujifua ili kabla ya kwenda kukwea huo mlima mkubwa duniani. Angalia mlima ameujenga nyumbani kwake huo nchini Austria. Mwanamama wa shoka huyo. Unaweza kupanda mlima?
Pengine naweza, siko sina uhakika.
Mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu.
Mimi ni Beryl Wambani, asante kwa kututazama.
Mimi ni Salim Kikeke na utakieni usiku mwema. Alamsiki. Nitakuonyesha jinsi ya kupanda mlima.